Tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu sana juu ya madini. Nchi hii ina madini kila kona na kila mahali kuna aina ya madini ambayo yana thamani kubwa sana. Na tulizungumza kwa miaka mingi kwamba nchi yetu inapoteza mapato, lakini tatizo la taifa hili wanaangalia nani kasema. Hii sasa tunashukuru kama rais ameamua kuona kwamba achukulie hatua, nafikiri ni hatua nzuri ya kuanzia. Lakini kimsingi mataifa makubwa yangali yanatunyonya katika madini katika nchi yetu hii. Tunajua kabisa haiwezekani. Tuna mbuga ile ya Mikumi yote tunaambiwa na madini. Ukienda kwetu Mbeya kule Chunya, madini yamechumwa, yamevunwa toka miaka ya 60, lakini mpaka leo tuna mashimo na stili bado madini yapo. Kwa nini watu wa mahali pale hata zahanati hawana? Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni hatua nzuri. Na kama walisema ni mchanga, na tulikuwa tunajua huwezi kusafirisha mchanga ukasema ni mchanga hauna kitu. Hii kitu haiwezekani. Mimi nafikiri sio kwa hapo, tusiishie hapo. Tunahitaji kwenda zaidi na kurudia ile mikataba, zile asilimia ambazo makampuni makubwa yanachukua, mimi nafikiri inabidi yabadilishwe. Kuna wakati niliwahi kuandika andiko linasema after Argentina and Chile, Tanzania is next. Nilikuwa nikizungumzia Barrick kwamba ni wamekuwa wamenyonya Chile, wamenyonya Argentina, leo hii wamekuja Tanzania. Nilitoa alert kama mwanaharakati wa wanawake, lakini kama kawaida tulionekana kama ni wachochezi. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi ni wakati sahihi umefika, na serikali isiishie hapo. Vitu vingi sana vinapotea, na kwenye bandari yetu vitu vingi sana vinasafirishwa sisi bila kujua. Mimi nafikiri kuna wakati wa kwenda kupeleka watu wetu wakaangalia wizi wa kimataifa, kwa sababu hizi skana tulizonazo inaweza ikapita container isionyeshe kitu chochote. Kwa hiyo Magufuli apeleke tena wataalamu wake wakajifunze zaidi jinsi ya kukagua madini yanayopotea.